Mimi kwa majina yangu naitwa Jamila Yusuph, mkuu wa wilaya ya Mpanda. Sisi kwa upande wa wilaya ya Mpanda pia tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu wa Baba Askofu Laban. Ukiacha upande wa dini, Mheshimiwa Baba Askofu alikuwa mshiriki mzuri sana wa shughuli za serikali. Kwa upande wa wilaya tuna vikao, tuna mabaraza ya wilaya, lakini kwenye mabaraza ya wilaya kuna kamati tendaji, kuna vikao vingine ambavyo viko chini ya kikao hiki cha baraza la wilaya. Sasa kwenye vikao hivi Mheshimiwa Baba Askofu alikuwa ni mjumbe, lakini ipo kamati inaitwa kamati tendaji ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuandaa kikao kikubwa cha baraza la biashara la wilaya. Kwenye hii kamati tendaji Mheshimiwa Baba Askofu alikuwa ni mwenyekiti mwenza, kwa maana mwenyekiti katibu tawala wa wilaya, mwenyekiti mwenza alitakiwa kutoka TCCIA na yeye ndo alikuwa mwenyekiti mwenza. Alikuwa mshauri wetu mzuri sana na alikuwa hasiti akiona jambo linaenda tofauti. Nakumbuka hata siku moja tulikuwa kwenye kikao, tumekaa mbele kwa maana mwenyekiti pamoja na wenzangu tuliokuwa tumekaa wa serikali. Bahati mbaya sana hatukuwa tumemweka mtu kutoka sekta binafsi. Alikuwa mtu pekee aliyesimama kwenye kikao na kutuambia, hebu jitazameni hapo kama mmekaa sawa sawa. Na tukagundua kumbe hatukuwa tumekaa sawa sawa, na tukamwongeza mwingine wa sekta binafsi. Nimechukulia mfano huo kuonesha ni kwa namna gani alikuwa mtu wa kutoa ushauri hata pale panapoonekana ni pagumu. Alitusaidia na tutamkumbuka kwa mema mengi sana.
Wapendwa waombolezaji wenzangu, ametangulia kusema MC, marehemu Askofu Mkuu Dr. Laban ni shemeji yangu, kwa maana Mama Laban ni dada yangu. Kwa hiyo msiba huu ni msiba wa nyumbani. Ya kwangu yatakuwa machache. Moja ni kuwashukuruni kwa upendo, na waimbaji waliimba hapa wakasema marehemu lugha yake kuu ilikuwa ni upendo, na mashuhuda mbalimbali waliokuwa wakishuhudia wamemzungumza marehemu Askofu Mkuu Laban kwa namna ya pekee kabisa. Wakati fulani nilikuwa nazungumza na Askofu James ambaye ni kaka yake marehemu, kanambia, bwana shemeji, mdogo wangu alikuwa ni mtu wa ajabu kidogo, si kwa maana ya ajabu mbaya. Hata pale ambapo ulikuwa uonyeshi upendo kwake, yeye alikuwa anakusogelea. Huyo ndo Labani tunayemfahamu. Alimsogelea kila mtu bila kujali, hata kama ulikuwa hauna upendo na yeye, yeye alikuwa yuko tayari kutawanya upendo. Hilo ni jambo anatuachia. Tupendane. Hatuna ukamilifu, mwenye ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo pamoja na kunyosheana vidole, lakini tukirudi kwenye amri kuu ambayo ni upendo, na upendo ukitamalaki, tunapafanya duniani kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Alikuwa amejaa maneno yenye hekima, wameongea waimbaji. Hatuwezi kuhesabu mema yake, lakini tulikuwa tunaambiwa hapa, tungetamani haya yote yanayoendelea ingekuwa ni hekaya, yaani isiwe ni limetokea, ibaki kama ni tunaota hivi, lakini ndio imekuwa. Tunaendelea kukumbushwa ni kwa kupitia kifo tunarejea kwake Bwana, na bahati mbaya kifo hakizoeleki. Ukiangalia mchakato wake wa kuitafuta elimu, anaacha fundisho kwetu kwamba elimu haina mwisho, na mkimbize huyu mtu anayeitwa elimu hata kama ni Uchina.
Akimaliza digrii yake ya sheria kupitia Chuo Kikuu Huria, aliendelea kuwa mwalimu wangu hata mimi nikiwa shemeji yake. Kati ya watu akiwepo Laban, akiwepo Mwakyusa, walinisaidia sana kufanya na mimi digrii yangu ya sheria. Ni kati ya kumbukizi zilizobaki kwenye kichwa changu. Lakini nikiwa mbunge wa jimbo hili, tunao mfuko wa jimbo. Ni mfuko muhimu sana kwenye kuchochea maendeleo ya jimbo. Askofu Laban alikuwa ni mjumbe wetu. Unaposema tuna shilingi milioni 65, tunazigawaje kwenye kata 15 za jimbo hili? Kati ya watu muhimu ndani ya mfuko waliokuwa wanauza mawazo alikuwa ni Askofu Laban. Na kwa maana ya upendo na busara, hata pale ambapo mnasema mbona fedha ni kidogo, alikuwa anasema katika kidogo hicho tukitawanye ili tuyatawanye maendeleo kwa watu wetu. Huyo ndo Askofu Laban nayemfahamu mimi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.